Tukisonga mbele mtazamaji, Kenya na Marekani zimeahidi kushirikiana katika nyanja za biashara na masuala ya usalama. Kwenye mazungumzo yao ya simu, Rais Joe Biden wa Marekani na mwenzake wa Kenya Rais Uhuru Kenyatta walijadili jinsi ya kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili kuhusiana na masuala ya kiuchumi, amani na usalama, mabadiliko ya hali ya hewa, udumishaji wa haki za kibinadamu na utatuzi wa mzozo katika eneo la upembe wa Afrika. Rais Uhuru Kenyatta jana aliwasiliana kwa njia ya simu na mwenzake wa Marekani Joe Biden. Wakati wa mazungumzo hayo, Rais Biden alimhakikishia Rais Kenyatta kuwa serikali yake imejitokeza kushirikiana na Kenya katika vita dhidi ya ugaidi. Rais Kenyatta alielezea imani yake kuwa mazungumzo yanayoendelea kuhusu mkataba wa biashara kati ya Kenya na Marekani yatashadidi uhusiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili. Kenya na Marekani zilianza mazungumzo kuhusu mkataba wa biashara huria mnamo tarehe 8 Julai mwaka jana kwa lengo la kuwafikia mwafaka makususi wa kibiashara ambao utatumiwa kama mfano wa mikakati mingine ya kibiashara barani Afrika. Kenya ni mshirika wa nne wa kibiashara wa Marekani Afrika. Aidha, Rais Kenyatta alishukuru serikali ya Marekani kwa usaidizi katika sekta ya afya, uchumi, usalama na uongozi bora. Naye Biden alisifia Kenya kwa kuwa mfano wa kuigwa kwenye vita dhidi ya ugaidi, ukiukaji wa masuala ya usalama, mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na ustawi endelevu katika upembe wa Afrika. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.